Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amen. Sijaona mtu.
Amen.
Sijaona mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasikia.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe huko nyuma. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wakati wa ushuhuda umeisha. Sasa tunataka kuenda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona hapa kuna mtu anaponywa leo. Amen.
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 Tulia, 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 tulia baba. Tulia. Mafunzo nani anaweza nikumbusha kitabu chenye tumesoma? Amen, waambie.
Zakaria mlango wa 6.
Amen. Nani naona tu kubarikiwa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo leo nataka kuombea. Tusimame tuombe. Kwa hivyo tutainama, tutafunga macho. Tutafunga macho sawa? Kwa hivyo fungeni macho tuombe. Mmefunga macho si ndio? Nimengoja nisikie sauti ya mtu akiomba, akianza kuomba. Kwanza ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Kuna mgeni kati yetu nataka jitambulishe kwanza ndo niwaombee. Kwa hivyo tuketi chini. Mgeni. Mgeni asimame, nimeona mgeni na vile tu kuguswa na Roho Mtakatifu. Mgeni asimame. Mgeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Valerie.
Jina mzuri sana. Amen, ubarikiwe.
Kuna mwingine?
Wameisha.
Wameisha.
Mwingine alisema atakuja Jumapili ijayo.
Akuje. Amen. Lazima kwa kanisa.
Amen.
Sawa sawa sawa. Imeisha.
Kuna mwingine ako na jambo? Kuna mwingine ako na jambo? Okay, kama hakuna jambo.
Niko na jambo. Mlisema uchaguzi wa kanisa ya kusimamia mambo na vikundi za wamama itafanywa siku gani?
Hiyo tutaongea baadaye kwa mkutano kwa mama nani hapa. Mama nani anataka mkutano kwake? Tutaenda kwako, tutasema hiyo maneno huko.
Amen.
Amen.
Sasa Pastor, uko na jambo? Okay. Mimi nilikuwa na
Na ni nini unaangalia? Ni nini unaangalia?
Nimekuwa hapa na simu.
Pastor, huyo ni mzee, mpeleke pole pole.
Umekuwa na simu?
Nimekuwa na simu.
Nani mwenye ameiba simu?
Mama, alafu tumesahau nyumbani.
Nani anaweza kuwa amechukua simu?
Mimi sana napenda kujisahau.
Amekuwa na simu yake.
Amekuwa na simu?
Eh.
Wewe sasa ukapeleka wapi?
Niliweka hapa mbele. Yenye tulisema tulienda kwa maombi niliweka hapa mbele.
Sasa hao watu wenye wamekalia laini ya mbele.
Acha nimalize hivi. Kama umechukua simu niko naenda kwa maombi saa hii unapata shida. Ulete simu saa hii hapa.
Pastor, tuombe mwizi apatikane.
Leteni simu yenye imekuwa hapa.
Hii simu umekuwa nayo hapa.
Saa hii
Wacha mimi nikuje nikusaidie. Wacha nikuje nikusaidie mzee wangu. Hii simu kama umekuwa nayo hapa, basi maybe umeangusha chini, iko tu hapa around.
Kila mtu asimame tuone bwana.
Angalieni simu vizuri sana.
Hakuna.
Hakuna simu. Inaweza kuwa imeenda wapi na amekuwa nayo kwa kanisa.
Tukae tuketi chini tafadhali, tuketi chini. Sasa Pastor, ngoja mimi nisaidie mshirika mwenzetu kupata simu.
Simu imeenda wapi?
Hii simu mimi wacha ilikuwa on ama off?
Imekuwa tu on, hata nimetoka kupigia yako Mr. nani huyo mwenye anauzanga mbwa huyo.
Oh. Sasa fanya hivi.
Simu tena.
Mimi hii yangu sijui kama niko na credit. Nipe namba yako nipige hapo tuone hii. Maybe imeanguka hata iko chini ya hii kitabu ya pasta.
Simu haiko hapa. Simu haiko hapa.
Sawa.
Okay, 07.
Simu haiko hapa.
Sawa.
Simu haiko hapa.
Kama iko hapa itapatikana.
Simu haiko hapa.
Ama unaweza kuwa ume-
Sasa mnasema ati simu imekuwa hapa.
Simu imekuwa tu hapa.
Kweli kweli?
Si umeona nikiweka hapa?
Tumeona.
Mumeona?
Yes.
Mumeona?
Yes.
Ikikuwa hapa.
Yes.
Kweli?
Yes.
Na huyo mtu mwenye amechukua.
Pastor, nilikuwa nimesema nipige kwa hii simu.
Haya, piga tuone.
Ikishindikana tuanze maombi. Wacha nipige tuone kama huyu mzee ameangusha hapo karibu. Ndio hizi mambo zifanyike vizuri. Wacha nipige.
Napiga tu saa hii kwa hii simu. Hiyo namba yako si ndio yenye umesema sijui inaishia nini? Wacha nione.
65.
Mngeacha kupiga simu. Sasa mnapiga simu ya nini?
Pastor!
Pastor ni
Pastor!
Mimi si mwizi.
Pastor, Pastor, toa simu.
Toa simu bana.
Pastor yenyewe.
Wewe Toa simu.
Wewe ni pastor wa watu wewe. Wewe ni pastor.
Pastor.